Na viongozi wa nchi za Kiarabu wajiandaa kutoa mpango wao kuhusu ujenzi mpya wa ukanda wa Gaza. Habari kamili. Johannesburg. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amefungua mkutano wa mawaziri wa mambo ya kigeni wa nchi tajiri na zile zinazoinukia kiuchumi za kundi la G20 kwa kutoa mwito wa kuwepo mshikamano wa mataifa na kuheshimiwa kwa sheria ya kimataifa.
As the G20, it is critical that the principles of the UN Charter, multilateralism and international law should remain at the center of all our endeavor.
Kama kundi la G20 ni muhimu kuzingatia msingi wa sheria za mkataba wa Umoja wa Mataifa, mshikamano wa mataifa na sheria ya kimataifa inapaswa kubakia kuwa kiini cha malengo yetu sote.
Multilateralism and international law should remain at the center of all our endeavors.
Inapaswa kuwa kiunganisho kinachotuweka pamoja.
It should be the glue that keeps us together.
Kundi la G20 linaloyajumuisha mataifa 19 pamoja na Umoja wa Ulaya na Umoja wa Afrika limegawika kwa kiasi kikubwa kuhusu masuala muhimu kuanzia vita vya Urusi nchini Ukraine hadi mabadiliko ya tabia nchi. Rais Ramaphosa amesema mivutano hiyo inatishia mshikamano wa dunia ambao toka hapo uko kwenye hali tete. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio amekwepa kuhudhuria mkutano huo kutokana na mvutano kati ya nchi yake na mwenyeji wa mkutano huo Afrika Kusini, na badala yake atawakilishwa na kaimu balozi wa nchi yake Afrika Kusini Dana Brown. Kiev. Waziri wa mambo ya kigeni wa Ukraine Andrii Sybiha amesema amejadili njia za kufikia amani ya haki na ya kudumu na mjumbe maalum wa Marekani Keith Kellogg katika vita vya nchi yake na Urusi. Ziara ya mjini Kiev ya mjumbe huyo wa Marekani imefanyika katika kipindi kigumu linapohusika swala la diplomasia kwa Ukraine baada ya Rais Donald Trump kuanza mazungumzo na Urusi na kumwondoa Rais Vladimir Putin kwenye nafasi ya kutengwa kisiasa na jumuiya ya kimataifa. Waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi amesema usalama wa nchi yake wa Waziri wa mambo ya kigeni wa Ukraine amesema usalama wa nchi yake sio suala la mjadala. Mjumbe huyo wa Marekani Keith Kellogg, ambaye pia ameshakutana na kamanda wa ngazi za juu wa Ukraine na viongozi wa ujasusi na idara za usalama nchi hiyo, atakutana pia na Rais Volodymyr Zelensky. Riyadh. Viongozi wa mataifa ya Kiarabu watakutana kesho Ijumaa katika kikao cha faragha mjini Riyadh kutoa msimamo wao kwa ukabili mpango wa Rais Donald Trump kutaka nchi yake Marekani iwe mmiliki wa Gaza na kuwahamisha wakazi wa ukanda huo. Nchi za Kiarabu zimeungana kuiunga mkono Gaza, japo bado zimegawika kuhusu nani anapaswa miongoni mwao kulisimamia eneo hilo lililoharibiwa kwa vita na namna ya kufadhili ujenzi mpya wa eneo hilo. Mfalme Abdullah wa pili wa Jordan amesema kwamba Misri ndiyo itakayowasilisha mpango wa hatua za kuchukuliwa katika kusimamia mustakabali wa Gaza. Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari inayokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Umoja wa Mataifa. Kundi la M23 katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linasonga mbele kwenye hujuma zake katika maeneo ya kimkakati mashariki mwa nchi hiyo baada ya kuiteka miji miwili muhimu. Umoja wa Mataifa umetoa tahadhari hiyo jana Jumatano, ukionyesha msisitizo wa kitisho cha uwezekano wa mgogoro huo kuwa wa kikanda. Mjumbe maalum wa katibu mkuu wa umoja huo wa Mataifa katika eneo la Maziwa Makuu Huang Xia amesema ikiwa taarifa walizonazo ni sahihi, basi inaonyesha kundi la M23 linaloungwa mkono na Rwanda linaendelea kusonga mbele kuelekea maeneo muhimu ya kimkakati katika mikoa ya Kivu Kaskazini na Kusini. Wakati huo huo, mkuu wa ujumbe wa kulinda amani wa umoja huo wa Mataifa nchini Kongo, MONUSCO, Bintou Keita pia amezungumzia wasiwasi wake kuhusu kusonga mbele kwa M23 ambao hivi sasa wako katika eneo la makutano ya mipaka kati ya Kongo, Rwanda na Burundi. Na hatimaye Seoul. Rais aliyeondolewa madarakani nchini Korea Kusini Yoon Suk Yeol leo amefika kwa mara ya kwanza mbele ya kikao cha kusikiliza kesi inayomkabili inayohusu tuhuma za kuhusishwa na uhalifu. Yoon mwenye umri wa miaka 64 anakabiliwa na mashtaka kusababisha uasi na matumizi mabaya ya madaraka yanayotokana na hatua yake ya kutangaza amri ya kijeshi Disemba 3 mwaka jana nchini humo. Hatua hiyo ilionekana kama mpango wake wa kujaribu kuwaandama.
Upinzani wake wa kisiasa, lakini iliitumbukiza Korea Kusini katika mkwamo mkubwa wa kisiasa. Shirika la habari la Korea Kusini la Yonhap limeripoti kwamba kikao cha mahakama cha leo ni cha awali cha kutafuta ufafanuzi kuhusu mashtaka yanayomkabili kiongozi huyo na kuchukua hatua zinazofuata. Ikiwa atakutwa na hatia, atakabiliwa na kifungo cha muda mrefu. Na huo ndio mwisho wa taarifa habari za ulimwengu kutoka Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Na msikilizaji, kama ulivyokwisha sikia taarifa habari ya Saumu wa Simba, mkutano wa G20 unafanyika bila uwepo wa waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani. Kwa nini?
Ni kukua kwa ule mvutano ambao umekuwepo, ambao watu wengi hasa nchini Marekani hawaelewi kwa nini kumekuwa kuna mvutano mkubwa kati ya Marekani na Afrika ya Kusini. Ni nchi ambayo iko mbali, ni nchi ambayo haiwaathiri kwa namna yoyote. Ingekuwa ni kwa nchi kama Mexico ama Canada.
Na barani Afrika, Burundi inakabiliwa na wimbi kubwa zaidi la wakimbizi, huku maelfu wakikimbia mgogoro unazidi kuongezeka huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mkuu wa Umoja wa Mataifa anayeshughulikia masuala ya haki za binadamu amesema kuinyoshea hadharani miili ya mateka wa Israel katika ukanda wa Gaza ni jambo la kuchukiza. Msikilizaji, tunaanzia na habari hii ambayo inasema Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amesisitiza kuwa migogoro kati ya Urusi na Ukraine pamoja na migogoro mingine kwenye maeneo kama vile Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Sudan, ukanda wa Sahel, Gaza inazidi kuathiri maisha ya binadamu na kuongeza hatari ya usalama duniani. Rais Ramaphosa ameyasema hayo na ametoa matamshi hayo leo hii wakati akifungua mkutano wa kihistoria wa mawaziri wa mambo ya nchi za nje kutoka kundi la mataifa tajiri na yanayonukia kiuchumi la G20 unaofanyika Johannesburg, huku akiangazia mivutano inaendelea duniani kote. Mwandishi wetu Bryson Bichwa kutoka Pretoria amefuatilia na kututumia taarifa ifuatayo.
Rais Ramaphosa amegusia kwa uzito hali inayozidi kuwa mbaya duniani, akisema kuwa mivutano inayoendelea ni kitisho kikubwa kwa usalama wa kimataifa na pia ina athari kubwa kwa maisha ya watu na kuongeza wasiwasi kuhusu usalama wa dunia.
The conflicts between Russia and Ukraine, conflict that is raging in the eastern part of the Democratic Republic of Congo, in the Sudan, in the Sahel, and in Gaza, continue to exact heavy human and heighten global insecurity.
Mivutano kati ya Urusi na Ukraine, migogoro inayoendelea katika sehemu ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Sudan, Sahel na Gaza inaendelea kuleta athari kubwa kwa maisha ya binadamu na kuongeza hatari ya usalama duniani.
Aidha, amesisitiza kuwa wakati huu ni muhimu zaidi kuliko wakati mwingine wowote kwa jumuiya ya kimataifa kuungana katika juhudi za kuimaliza migogoro hii. Kulingana na Rais Ramaphosa, migogoro hii inahitaji kujibiwa kwa ushirikiano wa kimataifa ili kuzuia athari zake kwa watu wasio na hatia. Pia Rais Ramaphosa amekumbusha G20 umuhimu wa kuendeleza juhudi za kujenga ulimwengu endelevu na wa kijani, akisema kuwa juhudi hizi lazima zielekezwe zaidi kwa nchi za Afrika na kwa ujumla kwa nchi za kusini mwa dunia zinazokumbana na changamoto kubwa za kiuchumi na mazingira.
The G20 needs to renew its efforts to advance that sustainability with particular emphasis, yes, say on African countries, but more broadly, countries in the global South continue to face those challenges.
G20 inahitaji kufufua jitihada zake za kuendeleza uimara wa mazingira na kuzingatia hasa nchi za Afrika, lakini kwa upana zaidi kwa nchi za kusini mwa dunia ambazo zinaendelea kukutana na changamoto hizo.
Katika mkutano huu wa kihistoria ambao umefanyika kwa mara ya kwanza kwenye ardhi ya Afrika, wanadiplomasia wakuu wa Ulaya wanatarajiwa kuimarisha uungaji mkono wao kwa Ukraine. Hata hivyo, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio hakuhudhuria mkutano huo kutokana na mvutano kati ya nchi yake na Afrika Kusini na hivyo kuwa miongoni mwa viongozi wanaowakilishwa. Akizungumza pembezoni mwa mkutano huu, waziri wa mambo ya nje wa Norway Espen Barth Eide alisisitiza umuhimu wa kuwashirikisha wananchi na viongozi wa Ukraine katika juhudi za kupata amani ya kudumu. Eide alisema amani haiwezi kuletwa kwa maamuzi yanayofanywa juu ya nchi fulani bila kuwashirikisha watu wake.
You cannot make peace over the head of the country in question and the people in question.
Huwezi kuleta amani kwa kufanya maamuzi juu ya nchi fulani na watu wake bila kuwashirikisha. Nadhani tunataka Ukraine iwe mezani. Tunataka Ulaya iwe sehemu ya mazungumzo haya.
Bila shaka tunakaribisha juhudi zozote zinazoelekea kwenye amani ya haki, lakini amani hiyo lazima iwe ile ambayo wa Ukraine wanaiunga mkono na kuwa sehemu yake, kwani ni nchi yao.
But it has to be a peace that Ukrainians can support and be part of, because it's their country.
Huku mkutano wa G20 ukiendelea, viongozi mbalimbali wanatarajiwa kuzungumzia migogoro mingine ya kimataifa na njia bora za kushirikiana katika kudumisha amani duniani, pamoja na kujadiliana kuhusu suala la mabadiliko ya hali ya hewa. Bryson Bichwa, DW, Pretoria.
Tukisalia katika mkutano huo wa G20, rais wa Afrika Kusini kubwa huyu Cyril Ramaphosa ameufungua mkutano huo kwa kuhimiza mshikamano. Mkutano huo haukuhudhuriwa na waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani Marco Rubio kama ulivyosikia hapo, na swali hilo nimemuuliza Muberwa Bandio akiwa Washington DC, kuto kuwepo kwa Rubio kunaleta picha gani ya wazi?
Ni kukua kwa ule mvutano ambao umekuwepo, ambao watu wengi hasa nchini Marekani hawaelewi kwa nini kumekuwa kuna mvutano mkubwa kati ya Marekani na Afrika ya Kusini. Ni nchi ambayo iko mbali, ni nchi ambayo haiwaathiri kwa namna yoyote. Ingekuwa ni kwa nchi kama Mexico ama Canada, nchi ambazo tunapakana nazo kidogo ama ambazo zina uingiliano wa karibu kama Venezuela na Colombia, wangeweza kuelewa, lakini watu wengi bado wanajaribu kutafuta ni nini hasa katika nchi ya Afrika Kusini ambacho Marekani hivi sasa anaamini kinahitaji attention ambayo rais, mshauri wake mkubwa Elon Musk pamoja na waziri wa mambo ya nje amezungumza hivyo. Lakini waziri wa mambo ya nje amesema kwamba hahudhurii kwa sababu eti sera za Afrika Kusini ni anti-American, ni sera ambazo zinaipinga nchi ya Marekani, na ni kitu ambacho nafikiri labda ni wao tu ambao wanakielewa, kwa sababu mpaka hivi sasa hakuna chochote ambacho kimeweza kuainishwa ama kubainishwa kuambia wa Marekani kwamba hii hasa ndiyo sababu ambayo inamfanya waziri wa mambo ya nje asihudhurie kuungana na wenzake wengine 20 kwenda kupanga mipango ijayo.
Kutakuwa na matokeo gani kwa uamuzi huu?
Sidhani kama kuna matokeo yoyote kwa nchi kama Marekani. Marekani ni nchi ambayo tayari imeshaingia katika siasa za kujitenga zaidi. Tumeweza kuona namna ambavyo inajitenga na nchi nyingine, kusema kwamba itajiondoa katika masuala ya biashara, tozo ambayo inajaribu kuweka kwenye masuala ya ushuru, lakini pia kujiondoa kwenye vitu kama NATO na sehemu ambazo mataifa mengine makubwa yamekuwa nayo, na wameanza kuona sasa ikihama zaidi kutoka kwenye wale waliokuwa wakionekana kuwa washirika kwenda katika sehemu ambayo inatakiwa kujitegemea. Na tumeona hivi juzi tu walipokuwa hapo Ujerumani, waziri wa ulinzi pamoja na makamu wa rais wamezungumza katika sera ambayo inaonekana kabisa kwamba ni katika namna ya kujitenga zaidi na kutaka mtu kukubali kwamba ili uweze kusonga mbele na mambo yako, basi ni lazima ukubaliane na ambaye wamemwita new sheriff in town ambaye ni Donald Trump.
Afrika Kusini ndio inashikilia wenyekiti wa kupokezana wa urais wa G20 kwa wakati huu. Ramaphosa katika hotuba ya ufunguzi anahimiza umoja zaidi, mshikamano zaidi wa ulimwengu kufuatia hali ya migogoro inayoendelea sasa. Watafanikiwa?
Wanaweza wakafanikiwa. Nafikiri ni wakati ambao wanatakiwa waiweke Marekani kando, kwa sababu tayari imekwisha kuwa wazi katika kile ambacho anafanya katika migogoro mbalimbali, mambo ambayo washirika wake ambao watakwenda kuhudhuria katika mkutano. Marekani tayari imeshakuwa wazi namna ambavyo inaangalia migogoro kwa namna tofauti kabisa, ambayo amesema kuhusiana na Russia na Ukraine, ambayo amezungumza kuhusiana na Israel. Unaweza ukaona kwamba ni msimamo, na sidhani kama ni wakati ambao mataifa ya Afrika na hata mataifa mengine yanatakiwa yaanze kuwekeza nguvu nyingi katika kumshawishi Marekani, kwa sababu kitu kikubwa ambacho amekionyesha hivi sasa ni namna ambavyo anataka kubadili dunia, namna ambavyo anaweka Marekani kwanza, na namna ambavyo anataka Marekani iwe kinara na watu wote wafuate kile ambacho wanafikiria. Ni wakati wa kuangalia namna ambavyo wanaweza kaishi bila Marekani angalau kwa miaka 4 ijayo, kwa sababu tayari tumeona sera za Amerika kwanza zinajitenga wazi wazi na mataifa mengine, ikiwa ni mwezi mmoja tu.
Tutegemee maazimio yenye uzito wa kiasi gani kwa mkutano huu?
Nafikiri chochote kitakachoazimiwa kule, hasa katika haya mambo matatu, amesema kwamba wanajaribu kuweka ushirikiano, usawa pamoja na maendeleo endelevu. Mataifa sisi kama ya Afrika tunastahili zaidi kuanza kuangalia nini tunatakiwa kufanya ili yale yaliyoazimiwa yatakapoanza kufika kwetu yatukute wananchi wanaelewa kinachotakiwa kufanyika, lakini wakati huo wana uwezo kufaidika nacho, kutake advantage of it.
Ni Muberwa Bandio, mchambuzi wetu huyo akiwa Washington DC.
DW tunavuma kwa kishindo.